Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram ajma'in wa ba'd. Darasa ya pili, darsun fil hadith, na hii ni darasa yetu katika hadithi, na walillahi alhamd tunaisoma darasa hii kupitia risala au matni hii adhim, matnu al-arba'in an-nawawiyya lilimami al-alim Abi Zakaria Sharafuddin An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Na tulianza darasa hii katika siku ya jana vile vile kwa kutoa historia fupi ya muandishi wa kitabu hiki Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, tukamuelezea kwa ufupi tu. Kadhalika tukaelezea asli ya kuandikwa kitabu hiki na kwamba kina mpangilio wa namna kilivyoanzishwa kitabu hiki na kilivyoandikwa. Mnayakumbuka hayo, tumeyasema jana kwamba Al-Imam Ibn Salah aliandika yeye katika uhai wake al-ahadithu al-kulliya, zile hadithi ambazo zimekusanya misingi mikuu. Akaandika hadithi ngapi? Ahsant, akaandika rahimahullahu ta'ala hadithi 26. Baada yake akaja al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala akajazia hizo ahadithu al-kulliya, akajazia ngapi? 16. Jumla zikawa ni hadithi 42, ndio hizi ambazo zimekusanywa kwenye kitabu Al-Arba'un an-Nawawiyya, na zimeitwa 40 tajawuzan, lakini ziko hadithi 42, tumeyasema jana hayo. Baadaye akaja al-Imam al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala katika Jami'u al-Ulum wal-Hikam, naye akaongezea ngapi? 8, zikawa 50, kwa maana akasharehesha kwenye kitabu chake hicho Jami'u al-Ulum wal-Hikam fi sharhi 50 hadithan min Jawami' al-Kalim, akasherehesha hadithi 42 za al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, kisha akaongezea 8 zikawa 50. Hayo tumeeleza jana. Kisha tukasoma hadithi ya kwanza, hadithi ya Umar ibn al-Khattab, sawa sawa. Na hii nayo nitakuja kuisoma kama ilivyoandikwa, kama ilivyo matini yake, na nyinyi mtanitafsiria. Kwa hivyo mkifanya murajaa mjue kwamba mna kazi kubwa ya kutafsiri vile vile, sawa. Haya, tunaendelea. Alhadithu thani, hadithi ya pili. Alhadithu thani, hadithi ya ngapi? Hadithi ya pili. Fungua kitabu chako. An Umar radhiyallahu anhu aidha qal, an Umar radhiyallahu anhu aidha qal, kutoka kwa Umar radhiyallahu anhu vile vile amesema aidan, kwa sababu hadithi ya kwanza pia ni hadithi ya Umar ambaye ni Amirul Mu'minin Abu Hafs Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ni khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hadithi hii ya pili ni ya kwake. Kwa hiyo Umar aliyotajwa hapo ni Umar ibn al-Khattab. An Umar radhiyallahu anhu aidan qal, amesema bainama nahnu Inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nyinyi mna hivyo eh? Bainama nahnu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dhata yaumin, anasema Umar, bainama nahnu, mnamo tulipokuwa sisi eh? Bainama nahnu, mnamo tulipokuwa sisi, inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bainama nahnu, mnamo tulipokuwa sisi, inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dhata yaumin, siku fulani, dhata yaumin, siku fulani. Hakuitaja hiyo kwa kuiainisha, lakini ni siku katika masiku walikuwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dhata yaumin, siku fulani, asema idh tala alaina ghafla, alitokeza kwetu sisi. Idh tala alaina ghafla, alitokeza kwetu sisi, akachomoza tu bila kutarajia. Idh tala alaina ghafla, alitokeza kwetu sisi rajulun, mtu ambaye, maneno ninayoyasema ya tarjama utakuja kusema hivyo hivyo, usiniambie unavyotaka wewe. Rajulun, mtu ambaye, shadidu bayadhi thiyabi, ni mkali sana weupe wa nguo zake. Shadidu bayadhi thiyabi, ni mkali sana weupe wa nguo zake, ai thiyabihi. Shadidu sawadi sha'ri, ni mkali sana weusi wa nywele zake. Shadidu sawadi sha'ri, ni mkali sana weusi wa nywele zake, ai sha'rihi. Kajitokeza mtu kama huyo, kavaa nguo nyeupe pe na nywele zake ni nyeusi si. Anasema Umar, la yura alaihi, haionekani juu yake. La yura alaihi, haionekani juu yake, yani huyo mtu aliyekuja eh? La yura alaihi, haionekani juu yake atharu safari, athari ya safari. Ukimtizama sio kama ni mtu ametokea safari. Haa, msafiri anakuwa na athari, labda ana mizigo yuko nayo, hana mizigo, labda kachafuka kidogo, amejaajaa vumbi kwenye nywele na nguo zake, kwa sababu safari za zamani ni safari za vipando vya wanyama ha? Lakini miundombinu si kama ya sasa, ni mavumbi tu njiani huko, watu wakisafiri majangwani na kwenye mapori, njia ambazo si rasmi. Kwa hivyo walikuwa wasafiri wanajulikana vile walivyo, lakini huyu ni tofauti, yuko smart ha? Msafi kabisa, halafu hakuna juu yake athari yote ya safari. Haya ni maelezo, bali anasema wala yaarifuhu, wala yaarifuhu minna, na wala hamjui yeye katika sisi. Wala yaarifuhu minna, na wala hamjui yeye katika sisi, kwa maana miongoni mwetu, ahadun, yoyote, ni mtu mgeni, hakuna miongoni mwetu anayemjua. Wala yaarifuhu, na wala hamjui yeye, minna, katika sisi, ahadun, yeyote.
Hatumjui. Hatta jalasa ila nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka akakaa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akaja alivyokuja moja kwa moja akaenda akaketi pale kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokaa. Ukaaji wake ulikuwaje? Anasema Umar, fa asnada rukbataihi ila rukbataihi, akayaegemeza magoti yake mawili huyu mtu. Fa asnada rukbataihi, akayaegemeza magoti yake mawili, ila rukbataihi, katika magoti yake magoti mawili ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ay rukbatai nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa asnada rukbataihi, akayaegemeza magoti yake mawili, ila rukbataihi, katika magoti mawili ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Magoti mawili ya mwanzo ni ya Jibril, magoti mawili ya pili ni ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyo mtu alikuwa ni Jibril, amekuja katika sura ya kibinadamu. Fa asnada rukbataihi, na akayaegemeza magoti yake mawili huyo mtu, ila rukbataihi, katika magoti mawili ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akakaa kikao cha adabu kabisa cha kumkaribia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama vile mtu anataka kujifunza jambo au anataka kuyaficha maneno ayazungumze na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema Umar, wa wadaa kaffaihi, na akaviweka viganja vyake viwili. Wa wadaa kaffaihi, na akaviweka viganja vyake viwili, yani huyu mtu huyu, ala fakhidhaihi, juu ya mapaja yake mawili. Walilulama fi hadha almawdi' tafsiran, na maulama wetu hapa wana tafsiri mbili. Ala fakhidhaihi, juu ya mapaja yake mawili. Tafsiri ya kwanza, mapaja mawili hayo yalikuwa ni ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa maana huyu bwana aliweka viganja vyake viwili kwenye mapaja mawili ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikawa amemgusa kwenye mapaja yake. Tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, ala fakhidhaihi, juu ya mapaja yake mawili, kwa maana mapaja yake mwenyewe huyo mtu akaichukua mikono yake akaweka juu ya mapaja yake mwenyewe. Na hii tafsiri ya pili ndio ambayo dhahaba ilaihi kathirun min ahli alilm, ndiyo tafsiri ambayo wengi katika wanawachuoni wamekwenda nayo, maana kufanya hivyo ndio adabu. Kwa hivyo akaweka viganja vyake viwili juu ya mapaja yake mawili. Mapaja ya nani? Kwa tafsiri sahihi, mapaja ya nani? Ya kwake mwenyewe huyo mtu, sawa eh? Ni kama vile kukaa ukapiga goti alafu viganja vyako vile ukashika mapaja yako. Naam. Haya, naendelea. Waqala, na akasema huyu bwana, ya Muhammadu, ewe Muhammad, akhbirni anil islami, nipe habari mimi kuhusiana na Uislamu. Akhbirni anil islami, nipe habari mimi kuhusiana na Uislamu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alislamu, Uislamu, an tashhada an la ilaha illa Allah, ni wewe kushuhudia kwamba hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullahi, na kwa hakika Muhammad ni mtume wa Allah. Shahada mbili hizo tunaita. Watuqima salata, na wewe kusimamisha swala. Watuutia zakata, na wewe kutoa zaka. Watasuma Ramadhana, na wewe kufunga Ramadhani. Watahujja albaita, na wewe kuihiji nyumba, kuikusudia. Watahujja albaita, na wewe kuihiji nyumba. In istata'ta ilayhi sabila, ikiwa utaweza wewe kuiendea nyumba hiyo kufuata njia. In istata'ta ilayhi sabila, ikiwa utaweza wewe kuiendea nyumba hiyo kufuata njia. Kwa maana ya kwamba pana mambo mengi ya kimaandalizi yanakuwajibikia wewe. Ni jambo la alistitaa, ni safari inahitaji gharama, na hasa katika wakati huu tuliokuwa nao gharama zimekuwa kubwa zaidi. Ha? Watahujja albaita, na wewe kuihiji nyumba. In istata'ta, ikiwa utaweza wewe, ilaihi, kuiendea nyumba hiyo, sabilan, kufuata njia. In istata'ta ilaihi sabilan, ikiwa utaweza wewe kuiendea nyumba hiyo kufuata njia. Akautafsiri Uislamu kwa kuzitaja nguzo za Uislamu. Arafa alislama bidhikri arkani alislam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akauelezea Uislamu baada ya kuulizwa na mtu huyu kwa kuzitaja nguzo za Uislamu. Qal, akasema sadaqta. Ha? Yule mtu akasema hivyo. Qal, akasema sadaqta, umesema kweli. Anamsadikisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika jawabu lake. Qal, anasema msimulizi Umar. Qal, akasema Umar, hapa ni Umar anayetusimulia habari hii. Faajibna la, na sisi tukamstaajabia yeye. Faajibna la, na sisi tukamstaajabia yeye. Yasaluhu, anamuuliza yeye, wa yusaddiquhu, na anamsadikisha. Faajibna la, na sisi tukamstaajabia yeye, tukamshangaa huyu mtu, tukapigwa na butwaa. Yasaluhu, anamuuliza yeye, wa yusaddiquhu, na anamsadikisha yeye. Ndio mwenye kuuliza, alafu akishajibiwa anasema umesema kweli. Na kweli linashangaza hili, si ndio? Eh? Hili linashangaza. Qal, akasema yule mtu, fa akhbirni anil imani, na nipe habari mimi kuhusiana na imani. Fa akhbirni anil imani, na nipe habari mimi kuhusiana na imani. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akimjibu, an tu'mina billahi, ni wewe kumwamini Allah. Imani hiyo, an tu'mina billahi, ni wewe kumwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake. Kwa maana unaatifisha kwenye jumla ya nyuma, wa tu'mina bimalaikatihi, ndio maana yake. Wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wal yaumil akhiri, na siku ya mwisho. Wa tu'mina bil qadari, na wewe kuiamini qadari. Wa tu'mina bil qadari, na wewe kuiamini qadari, khairihi wa sharrihi, khairi zake hiyo qadari na shari zake. Khairihi wa sharrihi, khairi zake hiyo qadari na shari zake. Nguzo sita za imani. Fa'arrafa al-imana alayhi salatu wassalam bidhikri arkani al-iman. Mtume alayhi salam akamjibu huyu bwana Kwa kuielezea imani kwa kuzitaja nguzo za imani ambazo ni ngapi? Kam arkanul iman? Kina dada nawauliza, nguzo za imani ni ngapi? Sita. Sawa sawa. Kuna watu wajinga kabisa, hawajui nguzo za Uislamu wala za imani katika Waislamu. Nguzo za imani ni sita, lillahi alhamd. Qala, akasema sadakta, umesema kweli. Kamsadikisha tena. Qala, akasema huyu mtu, fa akhbirni anil ihsani, na nipe habari mimi kuhusiana na ihsani. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an ta'budu Allaha, ni wewe kumwabudu Allah. An ta'budu Allaha, ni wewe kumwabudu Allah, kaannaka tarahu, kana kwamba wewe unamuona yeye. Kaannaka tarahu, kana kwamba wewe unamuona yeye subhanahu wa ta'ala. Kaannaka tarahu, kana kwamba wewe unamuona yeye. Fa in lam takun tarahu, na ikiwa wewe humuoni yeye. Fa in lam takun tarahu, na ikiwa wewe humuoni yeye. Fa in lam takun tarahu, na ikiwa wewe humuoni yeye. Fa innahu yaraka, basi hakika yeye anakuona wewe. Fa innahu yaraka, basi hakika yeye anakuona wewe. Hiyo ndio al-ihsan, hiyo ndio ihsan. Unakuwa na khauf na Allah na muraqaba. Hii ndio inaitwa muraqabatullah, unamchunga Mola wako subhanahu wa ta'ala. Maana unaamini kila ambalo unalifanya analiona subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana hapo? Tuko sawa? Ha? An ta'budu Allah, ni wewe kumwabudu Allah, kaannaka tarahu, kana kwamba wewe unamuona yeye. Kaannaka tarahu, kana kwamba wewe unamuona yeye. Fa in lam takun tarahu, na ikiwa wewe humuoni yeye. Fa in lam takun tarahu, na ikiwa wewe humuoni yeye. Fa innahu yaraka, basi hakika yeye anakuona wewe. Fa innahu yaraka, basi hakika yeye anakuona wewe. Qal, akasema fa akhbirni ani saa, na nipe habari mimi kuhusiana na qiyama. As-saa alqiyama. Fa akhbirni ani saa, na nipe habari mimi kuhusiana na qiyama. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndio mwenye kujibu hapo Mal mas'ulu anha, hakuwa mwenye kuulizwa kuhusiana na hicho kiyama. Mal mas'ulu anha, hakuwa mwenye kuulizwa kuhusiana na hicho kiyama. Mal mas'ulu anha, hakuwa mwenye kuulizwa kuhusiana na hicho kiyama. Bi'alama, ni mwenye kujua zaidi. Bi'alama, ni mwenye kujua zaidi. Minasaili, kuliko mwenye kuuliza. Minasaili, kuliko mwenye kuuliza. Mtume sala sallam alishamjua kwamba huyu ni Jibril, masahaba ndio walikuwa hawajajua. Sasa kuhusiana na kiyama, kama kuna habari za kuhusu kiyama, wewe Jibril ndio utakuwa unazijua zaidi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mal mas'ulu anha, hakuwa mwenye kuulizwa kuhusiana na hicho kiyama. Bi'alama, ni mwenye kujua zaidi. Minasaili, kuliko mwenye kuuliza. Qal, akasema huyu mtu, fa akhbirni an amaratiha, nipe habari mimi kuhusiana na alama zake. Amaratu saa. Na kuna wengine ile raha haivutu kwao, eh? Fa akhbirni an amaratiha, nyie mna nini? Chapa yenu raha imevutwa haijavutwa? Ha? Au hamna vitabu? Haijavutwa, na hiyo ndiyo tamko sahihi zaidi. Qala, akasema huyu bwana, fa akhbirni an amaratiha, nipe habari mimi kuhusiana na alama zake hicho kiyama. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an talida al-amatu rabbataha, ni kumzaa kijakazi bwana wake. An talida al-amatu rabbataha, ni kumzaa kijakazi bwana wake. Hili ni katika alama za kiyama. Wa hiya min alamati sughra, hii ni katika zile alama ndogo ndogo za kiyama. Ashratu saa, alamatu saa zinagawanyika: as-sughra, al-wusta wal-kubra. As-sughra wal-wusta wal-kubra. Alama za kiyama zinagawanywa na wanawachuoni. Kuna alama ndogo ndogo, kuna alama za kati za kiyama, na kuna zile kubwa kubwa. Hizo kubwa hizo zikifika baada yake tu kinasimama kiyama. Sasa miongoni mwa alama za kusimama kiyama ni hizi alama ndogo ndogo. Miongoni mwa hizo ni hii, an talida al-amatu rabbataha, ni kumzaa kijakazi bwana wake. Wanawachuoni wanasema maana ya maneno haya au tafsiri yake ni ishara, anna fi dhalika isharatun ila kathrati alfutuhat alislamiyya wa kathrati at-tasarri. Wanasema katika hili pana ishara ya kukithiri kukombolewa miji, na kwamba Uislamu utatanuka, miji ya kufuru itaingia katika Uislamu, lakini pia patakithiri mateka. Fatahmilu al-amatu min sayyidiha alladhi yamlikuha, itafikia mahala kwa ule wingi wa watumwa, kijakazi mwanamke mtumwa aliyepatikana mateka atabeba mimba kupitia bwana wake mwenye kumiliki. Fayakunu waladuha huwa sayyidaha, sasa anakuwa yule mtoto wake atakayemzaa ndiyo bwana wake. Lianna almauluda yatba'u abahu fi nasabi walhurriya, kwa sababu mtoto aliyezaliwa na kijakazi atamfuata baba yake katika nasaba na katika uhuru. Mtoto wa bwana ni bwana, mtoto wa muungwana anakuwa ni muungwana. Sasa kijakazi mwanamke mtumwa atakapobeba mimba ya bwana wake anayemiliki akazaa mtoto, yule mtoto si mtumwa tena, yule mtoto ni bwana, kwa sababu anamfuata baba yake. Kwa hivyo itakuwa nasaba ya mtoto yule ni ya baba, na atakuwa ni mtoto muungwana, ni mtoto huru na si mtwana, si mtumwa. Sasa huyu mwanamke huyu ambaye ni mateka anajikuta amezaa mtoto, ni mtoto wake kweli, lakini ni bwana wake. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Kwa hivyo watu watakuwa wanawamiliki mama zao, ha? Katika watumwa wake, chini ya watumwa wake yuko mama yake pia. Basi yakikithiri hayo ni katika alama miongoni mwa alama za kiyama, eh?
Lakini jambo la pili unasema anna dhalika ishara likathrati aluquq. Katika maneno haya antalida al-amatu rabbataha, ni kumzaa kijakazi bwana wake. Katika maneno haya pana ishara, pana dalili ya kukithiri uasi kwa wazazi. Haithu yuamilu alwaladu ummahu muamalata sayyidi abdahu, kiasi ambacho mtoto ataamiliana na mama yake ule muamala wa bwana na mtumwa wake, min adh-dharbi washatm, ikiwemo kumpiga mzazi wake au kumtukana, ataishi naye kama mtumwa. Hii nayo ni dalili ya Kiyama. Uasi utazidi kwa wazazi, watu watakuwa hawaheshimu wazazi wao, wanaishi nao kama watumwa, wakiwatumikisha, wengine wakiwakejeli wazazi wao, wakiwatusi, hata wengine wakafikia kuwapiga. Na mnasikia ripoti mbalimbali kwenye vyombo vya habari, waambiwa kuna mkoa fulani huko mtu kamuua meno mama yake au kamuua meno baba yake, piga ngumi mpaka meno akatoka. Unasikia kuna mtu kamvunja mguu mzazi wake, wengine wanawaua kabisa kwa kuwatuhumu kwa uchawi. Mambo haya yanatokea, mtu anamuua mzazi wake. Kwa nini? Anasema huyu mzazi mchawi ananiroga mimi na familia yangu. Balaa. Na wengine ni watu wa mjini wamejitia wako bize eti. Yeye ana kazi, ameajiriwa, yuko bize kazini, na mke wake pia ana kazi, wako bize na kazi, wana watoto, watoto hawana mlezi wala muangalizi. Wanaona wakamchukua mama yao kijijini, mtu bila ya haya anakwenda kumchukua mama yake kijijini aje kumlelea watoto kama mfanyakazi nyumbani. Mama amefikia umri, yeye ndio wa kulelewa. Umchukue mama yako umlee na umtunze, unamchukua kumwagia watoto. Mama anahangaika mchana kutwa, kawaogesha wajukuu, awapikie, awavalishe, wanaenda huku. Kazi yako ni kutoa maagizo, mama nimeacha hela hapo juu ya meza, mama utafanya maarifa basi. Amekulea wewe, umemchosha, umemzeesha na ndugu zako, sasa unamchosha na watoto tena. Wenyewe mnarudi usiku ha? Mkifika pale mnamuuliza kapika nini. Kwa hiyo awaandalie pia vyakula eh? Kuna watu wanafanya hivi bwana, wako bwana, mama yake kama mfanyakazi, nakuta kibibi kimechoka, anamshindilia vidonge vya maumivu tu, takuletea diklopa, una hii wewe, huna akili wewe ha? Kibibi cha watu maskini kinashindiliwa makazi. Hiyo ni ishara ya uasi. Tafsiri ya maulama inaashiria huko. Kwa hivyo antalida al-amatu rabbataha, hebu ni tafsiri hapo. Antalida al-amatu rabbataha, tafsiri wewe nikusikie. Antalida al-amatu rabbataha, ahsant. Maelezo yake ni haya tuliyotoa, ni miongoni mwa alama za Kiyama. Kisha akasema wa antara alhufata, na wewe kuwaona watembea peku. Wa antara alhufata, na wewe kuwaona watembea peku. Wa antara alhufata, na wewe kuwaona watembea peku, biduni ni'al, bila ya kuwa na viatu. Alurata, watembea uchi. Alurata, watembea uchi. Alalata, mafakiri. Wa antara alhufata, na wewe kuwaona watembea peku. Alurata, watembea uchi. Alalata, mafakiri. Alala, alfuqara. Riaa ashai, wachungi wa mbuzi. Riaa ashai, wachungi wa mbuzi. Na wanaingia kondoo pia eh? Alghanam. Yatatawaluna fil bunyan, wanashindana Katika kurefusha majengo. Yatatawaluna fil bunyan, wanashindana katika kurefusha majengo. Fiili hiyo inaonyesha mchuano, kushindana. Yatatawaluna fil bunyan, wanashindana katika kurefusha majengo. Hiyo pia ni katika alama za Kiyama, kwa maana wale watu duni wasiojua hata kuvaa, hawajui kuvaa viatu, ni watu wa kutembea mguu chuma, kutembea peku, hawajui kuvaa nguo, watu wa porini huko wanajifunika funika tu na ngozi ngozi hivi, wengine wakaweka majani majani pale kwenye aura, au akavaa jishuka tu, lakini akitembea yuko uchi, au upepo ukimpiga anabaki uchi. Na nyie mmeshawazoea, wala hamwashangai, mnaona ni kawaida yao hao. Ah, ndio walivyo hawa jamaa. Watu maskini wako porini huko, ni wawindaji tu, wanakula kula wanyama pori, wanakula kula matunda ya porini, wanakula mizizi tu huko. Kazi yao ni kuhamahama na mifugo, mara wameingia pori hili, mara wameenda huku, wanachunga chunga mifugo yao, ng'ombe, mbuzi. Kuwaona watu kama hawa wako mijini sasa na wanashindana kujenga majengo marefu. Wale watu wa vijijini mliokuwa mkiwabeza, wanaonekana maskini, hawana maendeleo, hawajasoma, mnawakuta watu wale wako mijini, alafu ndio madirekta sasa. Nyinyi ndio mnawatukuza director, kiongozi, eh? Nyinyi mnakuwa machawa sasa, si ndio? Jambo hili ni katika alama za Kiyama. Allahu almusta'an. Niwaulizeni nyinyi wanawake, hili jambo mnalishuhudia au mlishuhudia? Ha? Wallahi alazim, nasallallahu salama. Tujiandaeni na safari jamani. Haya mambo tunayashuhudia sisi, tujifunze hapa. Kuna makabila yalikuwa yanafahamika, tuwatolee mfano wa Masai tu na wale ambao wanaendana na jamii hizo. Kwa mkiwaona ni watu wa porini bwana, ha? Lakini leo wao ndio wenye vibiriti mjini, wanasema eh? Ukiona nyumba ndefu zile, watembea hapo Arusha tu, tembelea Arusha hapo kwa nyinyi watu wa Moshi, alafu uliza yale magorofa marefu, utasikia yanatajwa majina ya Kimasai hapo, ha? Na ndio madirekta hao, na wengine tunao humu, hawa Masai ndio mabosi zao. Lakini zamani mlikuwa mnawaona walinzi tu, eh? Eh? Inaonekana ni walinzi tu. Kitaja mlinzi ni Mmasai makorokoroni, ha? Allahu almusta'an. Na katika miji mingine, mikoa mingine, pana watu wengine. Kuna watu katika baadhi ya mikoa walikuwa wanaonekana ni watu wa milimani, watu wa shamba. Ukitaka mfanya kazi wa kazi ngumu ngumu, sijui kusimamia mifugo, kazi za kulima, kukata majani, au kutembeza karanga humu mtaani na kuuzia ice cream, au kukuuzia mayai. Pana watu walikuwa wana fikra, kuna sehemu huko milimani, nenda huko utawachukua jamaa wa kijijini huko. Leo hao watu wa milimani ndio matajiri katika miji, magari ya usafirishaji ni ya kwao, ndio wamiliki wa mabasi, ndio wamiliki wa mafuso, wamiliki wa maskania, ndio wamejaa masokoni, wao ndio madalali, wao ndio wenye vibanda, wao ndio matajiri. Zamani walikuwa wakiuza mayai mkiwachezea, eh? Leo ndio mabosi, na nyinyi mmebakia mnang'aa sharubu tu, eh? Mmebakia na uswahili tu. Haya mambo hamuyaoni nyinyi, hamuyaoni? Inqalabat almawazin, mambo yamegeuka shekh, yamegeuka. Hata sisi katika jamii zetu humu mambo yashageuka bwana. Haya, hizo ni katika alama za nini? Za saa. Asema Umar, qala thumma intalaq, anasema kisha akaondoka yule mtu, akaondoka zake. Falabithtu maliyan, kuna tafsiri mbili. Thumma intalaq, Kisha akaondoka. Falabithtu maliyan, nikakaa maliyan. Kuna tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza muddatan qasira, nikakaa muda mfupi tu, tafsiri ya kwanza. Kwa hivyo tafsiri nyingine mudda ghaira qasira, nikakaa muda usiokuwa mfupi, kwa maana muda mrefu. Na wengi wanaona kwamba tafsiri ya sahihi zaidi ni hii ya pili, akakaa muda usiokuwa mfupi, kakaa sana. Falabithtu maliyan, nikakaa muda usiokuwa mfupi. Tafsiri hii wameichagua shuraha wengi. Thumma qala li, kisha akasema kuniambia mimi. Lakini hakuna ubaya ukitafsiri kwa tafsiri hiyo ya kwanza, pia imetolewa na wachuoni, kwa maana falabithtu maliyan, na nikakaa muda mfupi, kwa maana hapakupita kitambo kirefu, ni sawa pia. Yote haya ni maneno ya wanawachuoni wetu, eh? Thumma qala li, kisha akasema kuniambia mimi, ya Umaru, ewe Umar. Mtume alayhi salam anamwambia Umar, ya Umaru, ewe Umar, atadri man sailu, je, unamjua ni nani mwenye kuuliza? Asailu imewekwa alifu na lamu muarraf, kwa maana wanayemzungumzia wote wanamjua, kwa maana yule jamaa yetu yule aliyekuja kuuliza maswali hapa, asail, muulizaji maalum. Ya Umaru, ewe Umaru, atadri man sailu, je, unamjua nani mwenye kuuliza? Yule jamaa yetu. Qultu, Umar anasema nikasema, Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah na mtume wake ndio wenye kujua zaidi. Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah na mtume wake ndio wenye kujua zaidi. Qal, akasema, fa innahu Jibrilu, kwani kwa hakika yeye ni Jibril. Fa innahu Jibrilu, kwani kwa hakika yeye ni Jibril. Yule mtu yule ni Jibril, malaika mwenye nguvu, mwenye kuaminiwa, aminul wahi, ambaye anaaminiwa na Allah kwa wahi, akipewa wahi kuwaletea manabii wa Allah. Fa innahu Jibrilu, hakika yeye ni Jibril, atakum, amekujieni nyinyi, atakum, amekujieni nyinyi, yuallimukum dinakum, anawafundisheni nyinyi dini yenu. Yuallimukum dinakum, anawafundisheni nyinyi dini yenu. Rawahu Muslimun. Hadithi hii kaitaja nani? Alimamu Muslim. Hadithi ndefu, lakinahu hadithun adhim, lakini hadithi kubwa sana. Ha? Baadhi ya wanawachuoni wanaiita hadithi hii Ummu Sunna. Hebu sema Ummu Sunna, kwamba hadithi hii ndiyo mama wa sunna. Baadhi ya ahlul ilm wameita hivyo hadithi hii, na haya yamenukuliwa kutoka kwa wanawachuoni wengi, miongoni mwa hao ni alimamu al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, kama alivyonukuliwa na alimamu al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari juzuu ya kwanza ukurasa wa 125. Yaqulu al-Hafidh qala al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala hadha al-hadith yasluhu an yuqala lahu ummu sunnah, hadithi hii inasilihi isemwe kuambiwa hadithi hii ummu sunna, lima tadammanahu min jumali ilmi sunna, kwa kile ambacho imekibeba hadithi hii, imekikusanya ndani yake katika jumla za ilmu ya sunna. Kwa hiyo hadithi hii wengine wanaita hadithu Jibril, wanawachuoni wamefikiwa wanaiita ummu sunna, ni mama wa sunna, kama vile ilivyokuwa Suratul Fatiha ni ummul Quran. Suratul Fatiha inaitwaje? Ummul Quran. Ukisikia ummul Quran ni Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Fahadha alhadith, na hadithi hii sasa, hadithi ya Jibril inaitwa ummu sunna, lianna jamia sunna taudu ilayhi, kwa sababu sunna yote Inarejea katika hadithi hii, kwa sababu hadithi imebeba mambo mengi. Fafihi bayanu alaqida, kuna ndani ya hadithi hii kubainisha itikadi. Wal aqida mabniya ala arkani al-imani sita, na itikadi imejengwa juu ya misingi sita, na imetajwa hapo katika hadithi hii. Wa fihi bayanu sharia, na kuna ndani yake katika hadithi hii kubainisha sheria. Wadhalika bidhikri arkani lislami alkhamsa, na hilo ni kwa kutaja misingi au nguzo za Uislamu zile tano. Wa fihi dhikru almughayibat, na kuna ndani yake hadithi hii kutaja mambo ya ghaib, mambo ya kufichikana. Alamaratu, kutajwa zile alama za kiyama. Haya ni mambo ya ghaib. Bal qabla dhalik, bali ukisoma hadithi hii kabla ya yote hayo, Sheikh Saleh Ibn Abdul Aziz Ali Sheikh kwenye sharhi yake anasema bal qabla dhalik, bali kabla ya hayo, fihi dhikru adabi suluk, fihi dhikru adabi suluk, pana ndani yake hadithi hii kutaja adabu za kimaadili, wal ibada, na kuna kutajwa ibada, wa salahul qalb, na kuna kutajwa vile vile mambo ya kutengeneza nyoyo, kadhalika kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala bidhikri lihsani, wa fihi dhikru saa, na kuna ndani yake kukitaja kiyama. Pana mengi wanayataja ahlul ilm kwenye hadithi hii. Kwa hivyo hadithi hii inaitwa nini? Ha? Ummu sunna. Hebu sema ummu sunna, hadithi Jibril, kama vile ilivyokuwa suratul Fatiha ni ummul Quran. Alhamdulillahi rabbil alamin. Basi kwa leo itatosha kwa kuisoma hadithi hii, kwa sababu muda wetu pia umetutupa mkono, ni saa 6 na dakika 4 hiyo, muda umekwisha. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati alkiram ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.